Tofauti na watu wa mataifa, sababu kuna vitu vyenye viko vya thamani, vya maana, vyenye viko ku premiere position, vyenye viko vya mbele vya mbele muhali, vya watu wanaweza kujisifia, lakini haiko ndio vya watu wako wanajisifia. Kwa ile ni jambo la busara sana kama Mungu anaweza kuturuhusu kuelewa mafundisho na kuitia katika matendo. Hii juma yetu ya pili tunaendelea na somo, na tulipana definition ya somo sababu mlikuwa neno mbili, haki na ile kujisifu. Tulipana maana ya haki na tukapana maana ya kujisifu, na tulisema ya kwamba ili kujisifu tuliangalia mapointi ambazo Mungu anaruhusu, na maandiko ilitupatia kusema kama tunaweza kujisifu, tunapaswa kujisifu kwa sababu za msingi. Yaani watu wengine wanajisifu kwa namna yao, lakini sisi maandiko ilituruhusu nini tunaweza kujisifia. Na tulipoangalia katika maandiko, Biblia ilitupatia mapointi ambazo tuko tunaongelea, na katika zile mapointi, naweza pointi ya kwanza tulisema tutajisifu sababu tunamjua Mungu, kujua Mungu. Na hili jambo tumeliongelea kwa namna yake. Tukaongea pointi ya pili ambayo tulikuwa tunasema inahusu utakatifu. Utakatifu ni kipengele cha pili ambacho tuliongelea siku ya tatu, na tutaiconclure ili tuingie kwa pointi ya tatu. Tusema utakatifu ni silaha mojawapo inayotupatia ushindi katika vita. Utakatifu ni namna inayotupatia uhakikisho ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu, kwa sababu Mungu aliumba binadamu na Mungu akazaa. Utu wetu wa nje, hali yetu ya kimutu inaitwa mwanadamu wa kwanza, na Biblia itupatie uhakika Premier Corinthiens wa Korinto wa kwanza 15:44, maandiko yanasema kama alivyo Adamu wa udongo ndivyo walivyo wa udongo. Ikakwambia Adamu wa udongo ni mtu wa asili ya kibinadamu, yaani ni mwanadamu mwenye anaishi munatire ya kimutu, yaani hakuna kenye kinamzuiza, lakini iko mwepesi kufanya kila kitu kenye moyo wake umemupa kufanya. Kama ni kuiba anaiba, kama ni kuroga anaroga, kama ni kutafuta maisha njia ya kafara, kutoa dhabihu za damu ya watu anatoa, kama ni kufunga uzazi anafunga, kama ni kutoa mimba anatosha, kama ni kupigana anapigana, kama ni kubaguana kwa hali ya ukabila na yaani yeye hana kizuizi. Huyo anaitwa Adamu wa kwanza, Adamu mtu, Adamu wa hali ya upagani. Kwa sehemu ya pili nikaongea kusema Mungu hakutuachia tuishi kwa hali ya ule Adamu wa kwanza. Mungu akazaa, na Mungu alipozaa akazaa mwana. Mungu atubariki sana. Na Biblia inasema katika kitabu cha Isaya mule mkenda yake mstari wa 6 ukishuka, maandiko yanasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume ambaye uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Mungu akatoa mwana, na huyu mwana katika unabii ni kama mbegu yenye Mungu alipanda, na hii mbegu ilibidi izale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inathibitishwa katika maandiko ya kitabu ya Yohana 1:11 mpaka 12 yake. Maandiko nasema, naye alikuja kwake, walio wake wakamkataa, bali wote waliompokea aliwapa uwezo ya kufanyika wana. Yaani ndani ya mwana Mungu akajipatia wana. Mungu atubariki sana. Na kama tuko wana wa Mungu, c'est parce que kwanza Mungu alitoa mwana. Huyu mwana akawa zabihu, huyu mwana akawa sadaka, huyu mwana akawa limbuko, huyu mwana akawa kitu kilichopewa ili ndani ya mwana Mungu ajipe wana. Na maandiko yanaendelea kusema katika Timotheo ya kwamba Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mwanadamu Yesu Kristo. Mungu atubariki sana. Yaani nje ya Yesu hakuna wokovu, nje ya Yesu hakuna uzima, nje ya Yesu hakuna msamaha wa dhambi, nje ya Yesu hakuna kujisifia Mungu. Bien-aimé, na mwa hii wakati yenye tuko amo, même si Mungu alikuwa Mungu wa taifa la wana wa Israeli katika zama za Agano la Kale, na ikasemwa Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Yakobo, lakini katika zama tunazokuwa leo, Mungu si Mungu tena wa taifa moja, wa kabila moja, bali ni Mungu alileta wokovu katika ulimwengu wote kwa kila atakayeamini kwa Yesu Kristo. Sasa mwenye amini Yesu anajitupia kwa Mungu, haiwezekani. Na Yesu akasema hakuna mwanaweza ona Baba isipokuwa Mwana, na kama mtataka kumwona Baba mpite kwenye Mwana iko. Yaani wokovu sahihi inathibitishwa ndani ya Mwana. Sasa huyu mwana Mungu akazaa, huyu Mungu alipozaa akazala kwa mfano wake. Ni vile Adamu wa kwanza hakukuwa mfano wa Mungu. Ile il faut comprendre bien aimé. Tu Adamu wa kwanza alitwaliwa muardhi. Adamu wa kwanza alitwaliwa mudongo. Adamu wa kwanza alitofuliwa matope. Na huyu Adamu akadecevoir Mungu. Ilibidi Mungu azale mwenye atakuwa kwa mfano wake. Sasa huyu mtu huyu mtoto mwenye alizaliwa na Mungu, asili yake ni ya Mungu. Inaeleweka vizuri bafere? Asili yake ni ya Mungu, tabia yake ni ya kimungu, hali yake ni ya kimungu, umbile yake ni ya kimungu. Yaani ni mwanadamu mtu kwa namna ya kibinadamu, lakini namna yake ya kukua anathibitisha hali ya kimungu. Sasa tulipoangalia katika Petro wa kwanza 1:15, maandiko yanasema iweni watakatifu kama vile Baba yenu, kama vile yeye aliyewaita ni mtakatifu. Sasa kama Mungu ni mtakatifu, sere na frere, Mungu anapaswa zala mtakatifu. Tuseme amen. Mungu anapaswa zala mtakatifu. Na iko mojawapo ya dhamiri zetu hapa kutupatia uhakika ya kwamba tumezaliwa na nani. Sababu Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, Mungu akasema kila mti uzale matunda ya namna yake kwa mbegu iliyo katika ile mti. Haleluya! Yaani mtu aliyezaliwa na Mungu, mbegu zake za kuproduire ni mbegu za kimungu. Tuko vizuri? Na hizi mbegu za kimungu zinahakikishwa Mgalate 5 verse 22. Tunda za Roho: upendo, furaha, amani, utu wema, utuvumilivu, kiasi. Mambo kenda Mungu amethibitisha. Sasa utakatifu ni asili ya Mungu, na Mungu anapaswa zala Mungu. Haleluya! Na kila aliyezaliwa na Mungu ni Mungu wa kidogo. Sio kama unaelewa ile neno. Na Yesu anathibitisha Jean 10 verset 30 à 32. Anasema, je, haikuandikwa katika Torati Ya kwamba nyinyi ni miungu. Sa tukifanyika kuwa wana, yani tunabeba mbegu za kimungu. Amen. Na katika mbegu za kimungu kwanza ni mtakatifu, na inatubidi tukue watakatifu. Na utakatifu haiko hiyo tunaona leo, utakatifu ya manguo ya mweupe, utakatifu ya vitambala ya mweupe, utakatifu ya kujitawaza mbele ya kuingia msikitini, utakatifu ya kuchinja zabihu za kondoo wala ng'ombe. Utakatifu ni utiifu tunaoipata ndani ya neno la Mungu. Sababu Jean 17 verset 17, Jésus anasema sanctifiez-les par ta parole, watakase katika neno. Yaani tunapopokea neno la Mungu inatutransforme muasili ya kimungu, tunaproduire matendo ya kimungu. Haleluya. Mwenye alizaliwa na Mungu hawezi pigana. Na akipigana atapigana vita ya kiroho, hapana ya damu na nyama. Walizaliwa na Mungu hawezi enda kwa wachawi, kwa wafumu. Mwenye alizaliwa na Mungu, nafikiri kwa namna nyingine, hawezi kuwa mtu wa wivu ya baraka, ya mafanikio ya maisha ya wengine. Huyu mtu ana hali ya kimungu. Haitoshi, maandiko nasema Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Yaani aliyezaliwa na Mungu ana roho ya kusamehe. Mungu atubariki sana. Hii ni vitu ya kujipima hapo wazee. Unajua kama tutajisifu, hatutajisifu par sentiment, hatutajisifu par ironie, mais tutajisifu avec précision. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tunapaswa jisifu na uhakika ya namna ya kujisifu. Hapana kujisifu ya kuwaza, lakini kujisifu ya kuhakikisha. Sasa aliyezaliwa na Mungu ana moyo ya kusamehe hata kabla hajalombwa msamaha. Sababu gani? Asili yake ni ya Mungu. Lakini unakuta mtu anajidai ni wa Mungu, ni ukiangalia natire yake, amen, hali yake ya kukua kiukweli haflete image ya Yesu, haiko hatamu yeye mnamna fulani. Sasa kama tutajisifu, bien aimé, hatutajisifu kama watu wa dunia, hatutajisifu kama wengine, tutajisifu sababu sisi tuna mbegu za utakatifu ndani yetu. Mungu Yesu atubariki sana. Hili ni jambo la msingi sana, na Mungu ana besoin ya namna ya watu kwa mitindo yao. Mungu iko na besoin ya wale ambao wanajitakasa. Ile ni kitu ya pili niliongea, nikasema contraire ya utakatifu ni maisha ya zambi, na nikaongea zambi ni nini. Kasema zambi, definition ya zambi katika Biblia, zambi ni uasi. Kuasi ni kuvunja sheria, kwenda kinyume na mapatano na masikilizano na maelewano. Ile ndio inaitwa kuasi, na iko katika Yohane wa kwanza 3:3 yake mpaka 5. Maandiko yanatupatia uhakika ya mtu ambaye amesemwa kuwa ni muasi. Sasa tukasema mtu anaishi maisha ya dhambi kwa njia tatu. Amen. Naweza niko naeleweka. Tulisema njia ya kwanza ya mtu kuishi dhambi ni kukosa utiifu. Nawaza ni vile tulisema, ile ndio ya kwanza. Kuishi dhambi kwanza ni kukosa utiifu. Sababu tuliangalia katika maandiko, bien-aimé, Biblia inatuasire kama sifa ya mwanamke sio sura, sifa ya mwanamke sio maumbile, sifa ya mwanamke sio ulangi yake, sio namna ya mapishi. Lakini Biblia inatuambia katika Efeso, enyi wake watiini waume zenu. Yaani kriteria ya kwanza ya mwanamke Mwenye anamérite kukuwa bibi wa bunyumba, ya kwanza ni utiifu. Na mu conclusion ya ile révélation, Paulo anasema même si naweza kuongea kwa namna ya kibinadamu, lakini kusudio ya maneno ninayoyaongea si kwamba ina kusudio kamili kwa namna ya kibinadamu, lakini ina kusudio kamili kwa namna ya kiroho. Na ikiwepo kwa namna ya kiroho, mwanamke ni kanisa, bibi harusi, na mwanaume ni Jésus Christ. C'est-à-dire recommandation ya kwanza ya épouse de Jésus Christ ni obéissance. Amen. Ile ndio ya kwanza, sœur na frère, kutii ndio ya kwanza, na nikakuonesha namna ya utiifu katika maandiko na jinsi Mungu alipiga watu wasiotii, jinsi Mungu aliua watu wasiotii mpaka akamnyang'anya Sauli ufalme. Problème ya Sauli haikukuwaka zambi ingine, problème ya Sauli ilikuwa ni zambi ya kutokutii. Amen. Tuko ba mzuri ba bien-aimés. Yaani kutii ni mojawapo ya sura ya utakatifu. Niliongea, sirudie nyuma, mbele, naenda mbele. Nikasema katika utiifu frère, tunapashwa tii wanaotuongoza. Haleluya. Akikuwa frère au akikuwa sœur, mais hatii maongozi, hatii wale wanaompeleka. Nikaongea mzuri bien-aimé, kwa uhakika wa mujibu wa maandiko, shie bote tuko ba frère na tuko ba sœur, suivant na langage ya Jésus en Matthieu 23. Vous tous vous êtes des frères et des sœurs, bien sûr, mais mu catégorie ya bufrère kuko ba frère na kuko ba frère serviteur. Amena. Kuko ba sœur na kuko ba sœur servantes. Sasa aba ba serviteur wamepewa jukumu ya kutupatia Mungu mu maisha yetu. Wamepewa jukumu ya kutuonesha mulango ya mbinguni. Sasa tusipowanyenyekea na kuwatii, bien-aimé, maandiko inatuambia même uzima wa milele hatuna, sababu uongozi yenye natoka kwa Mungu, ukiinyenyekea maana unanyenyekea Mungu. Amen. Uongozi yenye natoka kwa Mungu, sœur na frère, ukiinyenyekea make unathibitisha kwamba unanyenyekea kwa Mungu. Na tulipana maréférences ya Samueli wa kwanza, jinsi Biblia ilituonesha kwa habari ya utiifu. Haleluya! Katika ile pointi ambayo niliongelea, ile pointi ya utakatifu ambayo nimekuonyesha kwamba ya njia ya kwanza ya kuishi dhambi ambayo maandiko yanatupatia uhakika na kuambia ni kukosa utiifu. Ya pili niliongea kwa zaidi, pamoja na kukosa utiifu, njia ya pili ambayo mtu anaishi maisha ya dhambi ni kupitia mafundisho. Haleluya! Ukifundishwa mubaya unakosa uzima wa milele. Unaweza jitenga na matendo ya dhambi, lakini unaishi roho ya dhambi. Na Biblia ilituambia, Biblia iliandikwa Isaia 9 verset 16 inasema nini?
Kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya 9 9:16 na shuhudia na kusema, kwa maana waongozao watu hawa ndio wakoseshao.
Inasema nini? Kumi na kenda 16 haraka frère. Ndiyo, tuseme amena.
Amen.
Ile ni langage ya profeti kwamba wanaowaongoza watu ndio wanaowakosesha. Yaani tunaishi pia dhambi wakati ambapo tunaweza funzwa vibaya. Afadhali mtu akupe sumu ya namna ya kimwili, sababu itaua mwili, itatesa mwili, Itaumiza mwili, lakini ikipelekea hata mauti, mauti yenye itapatikana ni mauti ya mwili. Kama nafsi ilikuwa na uzima mparole, itaishi mumilele pamoja na Yesu, kuliko mtu akupe mafundisho ya upotevu. Frère, sœur, utakosa uzima wa milele. Haleluya. Sasa wanaowaongoza watu ndio wanaowapoteza. Na ni pale nilisema mwamini iko wake saa kitunga, kwa mifano ya watu wenye vijiji ambao wanaenda kushamba. Kitunga ikatalebe itabeba. Sema makuni, kitunga itabeba makuni. Sema miogo, kitunga itabeba miogo. Kisema bulongo, kitunga itabeba bulongo. Kisema kitu fulani, yani kitunga hayo iko pale ibebe ndio utaitia hapo. Sasa kitunga ikiharibika, si kwamba hayo ndio ya mubaya, lakini mubaya ni mwenye alipakiza hapo vitu vya mubaya. Tuko vizuri? Sasa kile kitatokea ni hii, na ndio problemu yenye dunia kwamo leo. Wakati unaambia watu Noeli ni ya mubaya, unaambia watu ubatizo ya kweli ni mjina la Yesu, unaambia watu kama binti ya mbele ni ya mbaya. Sasa unahubiri mtu wa kimataifa, aba watoto ya Moabi, watoto ya Farao, wa entourage wa mareligion, unamfikiria kumuonesha kama viongozi bao baliharibika na baliuzisha kanisa mikono ya Antikristo a partir ya ile mikataba walifanya ya umoja wa kidini. Atakujibia tu ndasimama kwa zamu yangu. Ile ni makosa yao ile watumishi, memie hailiangalie. Anasababu Matthieu 15 verset 4 à 8. Yesu anasema nini?
Kitabu cha Mathayo
Anasema nini Yesu? Anasababu hii neno
15 aya shida na kusema hivi kabisa: kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na mtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
ile yake. Yesu anasema nini? Ndio. Nini? Na kabisa. Ndio. Kabisa.
Bali ninyi husema, atakayemwambia baba ya mamaye, chochote kikupatacho kusaidia na mwili ni wakili.
Ndio. Ruka tu munane, ruka munane, twende haraka.
Watu hao huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ndio. Kabisa. Wakifundisha. Twende vizuri mbele.
Akawaita makutano akawaambia, haina shida, nasema hivi, waacheni hao.
Ruka 14, twende tu na ndio, anzia ku 13. Anzia ku 13.
Pesa yake akajibu akasema, kila pando asilopanda Baba yangu wa mbinguni litaondolewa.
Yesu anasema, akajibu nini? Ndio. Nawaza mnakumbuka mafundisho ya mtumishi Gabriel alituambia habari ya mbegu, mbegu ni neno la Mungu. Sasa Yesu anasema kila pando lenye Baba akupanda litaondolewa. Yaani kila fundisho yenye kutokana na mapenzi ya Mungu inaomba ikuwe wazi, itiliwe hadharani, watu waone ubaya yayo ili waepukane na uovu waende katika haki. Twende bien.
Waacheni hao,
Wache hilo neno bana sawaka hii.
waacheni hao, ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akiongoza kipofu mwenzake, wote.
Ni wanani? Ndio. Vizuri.
Haina shida na kusema, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, watatumbukia shimoni wote wawili.
Vizuri. Ndio neno ya msingi ile. Yaani wakati yenye unafundishwa na mkufunzi wa wapumbavu, mwalimu wa watoto wadogo aliye na mfano wa maarifa lakini hana ukweli ndani yake, pale frere sere, dunia inaenda katika uangamizi. Yaani watu wanaishi dhambi, watu wanakosa utakatifu. Kwa namna ya pili, yake ya hii pointi yetu ya pili, wakati wanafundishwa vibaya na viongozi wanakosa uzima wa milele. Et aussi bien aimé, ukipata neema ya kuchagua fungo njema ya kufundishwa na watumishi wanaoishi utakatifu na kuogopa Mungu, uko na 100% ya uzima wa milele parce que wanakupa neema ya uzima. Jina la Bwana Yesu ibarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ni maneno Yesu anasema. Nikakwambia katika hii pointi ya mafundisho, Nilisema kuna aina mbili, kuna ya ukweli na kuna ya uongo. Yote ni mafundisho inapeleka watu katika dhambi. Tuko pamoja bafrere na basere. Mwa hii neno, hii pointi ya pili ya utakatifu. Ya kwanza tunasema ni kukosa utiifu. Ya pili ni kupata mafundisho ya uongo. Ya tatu sasa kuna zile dhambi za tabia ya matendo ya mtu, na tutazisoma tu andiko mbili, Galate 5:19 à 21 na 2 Pierre 3:1 jusqu'à 8. Twende bien aimé.
Kitabu cha Galatia
Hizi ndio zinafanya watu wakose utakatifu.
5:16.
Inasema nini? 5:19.
Haina shida na kusema hivi: basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Ndio maana yake, baada ya kukosa utiifu unapoteza nini? Utakatifu. Pale pale hauna haki ya kujisifu. Mei utakatifu unaipoteza njia gani? Kukosa utiifu, kufundishwa vibaya na kuishi matendo ya dhambi yenye kinyume na neno la Mungu. Paulo anaisite, twende frère.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu.
Njoo hii. Aha. Usharati. Pole pole frère. Uasherati. Haleluya.
Amen.
Kuishi ndoa bila ndoa. Kwenda kinyume na ndoa. Tuko vizuri?
Ndio.
Ile inaitwa uasherati. Maandiko nasema ni uchafu. Twende frère.
Uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yafanana na hayo.
Ndiyo. Ufisadi. Baada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi.
Katika hayo nawaambia mapema
Simama kwanza. Na mambo yanayofanana maki haiko ile tu.
na hayo.
Haiko ile tu. Eske pale wanasema kupana sumu?
Hapana.
Eske pale wanasema kwenda kwa kuchanje? Eske pale wanasema kupana dawa ya mapenzi? Eske pale yani kuna mengi mengine ambayo Frere Paulo aliweza kusudia kuyasema, na akasema kwa uchache, akasite tu kama iko presque kama 17 ya 18 point ya mazambi ambazo dunia imezipelekea. Haleluya.
Amen.
Kamata ile Petro wa pili 3:1 yake.
Kitabu cha Petro wa pili inashuhudia mstari Wapenzi, wapenzi, waraka huu ndio wa pili niwaandikiao ninyi.
3:1. Twende tuingie mpointi ya tatu. Ndio. Wapenzi, na katika yote
Katika zote mbili naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha, mupate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu, na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu, mkijua kwanza neno hili ya kwamba
kuwakumbusha nini? Walisema nini? Kabisa. Mkijua kwanza neno hili ya kwamba
katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake?
watu ndiyo kabisa nini kabisa,
Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa.
ndiyo kabisa, tangu mwanzo wa kuumbwa.
Tano yake, maana hufumba macho yao wasione neno hili,
5, wamefumbwa macho yao wasipate kuona neno gani?
ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu.
Ndiyo kabisa, ndiyo kwa neno la Mungu.
Kwa hayo dunia ile ya wakati ule.
Achia pale friend.
Ndiyo.
Ile ni njia wapo ya tatu ya mtu kupoteza utakatifu.
Kabisa.
Yaani ninaomba uiweke mzamiri yako.
Amen.
Ya kwanza, mtu amepoteza utakatifu juu ya kukosa utiifu. Ya pili, mtu amekosa utakatifu juu ya kufundishwa ibada za fundisho ya ubaya.
Amen.
Na ya tatu, unapoishi haya matendo katika maandiko ya Biblia. Pointi yetu ya tatu, amen,
Amen.
Inayofanya mtu akose sifa ya kujisifu ndio yenye tunataka kuingilia kwa hizi dakika yetu.
Tuna haki ya kujisifu wakati ndani yetu kunakuwa roho ya kuchukia, roho ya kuchukia dhambi. Haleluya, haleluya! Roho ya kuchukia dhambi. Hapa kuna ugumu bajememe, na hapa niko nakupatia matexte zenye unaweza jitextea ama kuyua kama eske uko wapi mwa hii ufalme mbili. Haleluya. Pointi yetu ya tatu ndio tunaenda kuyaongelea leo, inasema haki ya kujisifu. Tuna haki ya kujisifu wakati ndani yetu mnakuwa roho ya kuchukia dhambi. Naongea hii bafrères na basœurs, ni kitu yenye zamiri zangu zinanipatiaga kuisema na ninajisikiaka kwamba nina haki ya kuisema. Zambi haiko utashi ya mtu mwenye aliokoka kuifanya, lakini zambi ni nini? Mwingine définition ya Mkristo, zambi ni accident. Tuseme amen. Zambi ni nini?
Aksida.
Sasa mimi nauliza hivi, nani mwanaweza kuwa kwake anatia maji mdushe, ananawa, anavala, baada ya kuvala anajitia kama mafuta kake, anatumia chakula, kisha analaga kwake, anasema mimi naenda fanya accident, lakini mimi naenda panda juu ya pikipiki nianguke, mimi naenda panda mbajaji nianguke, mimi naenda panda mbisi nianguke. Ni nani anaweza weza kufikia mwele kiwango?
Hakuna.
Mais accident inafikiaka bila mtu kutaka. Sa katika maisha ya Ukristo, kama mtu anaweza itwa Mkristo aliyezaliwa na Mungu, akachaguliwa, akatoka muviuno vya Mungu, zambi haiko sehemu ya maisha yake. Lakini kinachotupa uhakika ya haki ya kujisifu ni kwanza katika kukua kwetu, mtu akuwe najisikia muyeye akifika mbele ya zambi anajisikia anatetemeka. Mais problème yenye iko mwa hii dunia ya leo, kuna watu wanaitwa Wakristo, kuna watu wamesema wamezaliwa mara ya pili, kuna watu wanasema wanaamini ujumbe, lakini ukiangalia caractère, comportement, habillement, langage, savoir vivre, entourage, même métier, yaani kazi ya mikono yenye wanafanya pia nemeo ni kazi yenye inaflete image ya upagani. Sababu gani? Ukiangalia mzuri frère, mwa hii kizazi ya leo, business yenye iko na franga ni business yenye inapinga parole. Haleluya!
Haleluya.
Ukienda kule kuma carrières za mamatières, uliza be banenda kumapori kule ma savon septique, mamafuta zeziko mahydroquinone, hizi pombe za kulevya njo zina pesa, meshe ina pesa. Sa utakuta mtu naye anajiita Mkristo, meangalia mazingira yake ni mazingira yenye aipatie wokovu heshima. Sababu gani? Muyeye hamuna roho ya kuchukia dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika haki ya kujisifu, frères et sœurs, tuna haki ya kujisifu. Kama vile rudia kwanza pale Mgalati pale mwa ile 6 verset 3 yake anasema nini?
Ndio. Maana inasema hivi, maana mtu akijiona kuwa ni kitu, naye si kitu, Ajidanganya nafsi yake.
Ndiyo kabisa, Ndiyo.
Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe,
Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe.
kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake.
Wala Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Yaani nilikufundisha mwanzo ya somo nikasema imani inakuya kupitia kufundishwa. Sa imani ni kitu ya kiroho. Imani haionekanake na macho, imani haigusikake na mikono, lakini kinachothibitisha imani ni matendo ya imani. Ni vile Biblia inasema.
Amen. Amen. Ndio.
Sasa Paulo anakia kuwa revele Mgalati, anasema mtu mwenye atajisifu apime kwanza kazi yake. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Yaani hapa hatuwezi jisifu angupe. Kuna ingine viwango inaomba mtu ajisifu kwa binafsi. Tuko vizuri? Hata wakiwa wote ni bibi na bwana, mais ni frère na sœur, baba na mtoto, mais ni frère na sœur, toute la famille bote biko message. Bien sûr, munaweza kujisikia kwamba munaamini Yesu, lakini tukitafuta uhakika ya sifa, sifa ni haki ya mtu binafsi kujisifia. Wala Paulo anasema asijisifu kwa mwingine, me ajisifu yeye peke.
Amen.
Kuna yako bibi yako anashindaka, unajua kwa bwana wako anapitaka, unajua kwa watoto wako wanaendaka, unajua kwenye frère au sœur. Yaani kama tunaweza fikia mnemo, hatuna ile tabia ya kidini. Kidini ndio wanakuwa na mahubiri zimwa iliyosema, patia ndugu yako mkono mwambie sisi ni watakatifu. Amen. Oyasikia vile vile. Patia mwenzako mkono mwambie sisi ni watakatifu. Na wanapana mikono, sisi ni watakatifu. Patia mwenzako mkono mwambie sisi wenyeji wetu ni kule mbinguni. Haleluya. Sisi wenyeji wetu ni kule mbinguni. Patia mwenzako mkono mwambie sisi ni wageni na wasafiri. Unajua kama ni vichekesho. Lakini mimi nakwambia fanya consultation ya dhamiri yako ikupe uhakika kama uko nani ili uweze kujisifu. Amen. Hilo ya kuchukia dhambi bongo. Hapa ni mtihani ya kabambi sana. Haleluya. Haleluya. Anasema nini Mezali 27 verset 12? Soma hapa pale.
Yes. Kitabu cha Mezali
Roho ya kuchukia dhambi pale ndio pointi ya tatu ya haki yetu ya nini? Maana utajisifu kama unahakikisha kama muweye dhambi inaanza kukwaza. Anasema nini Mezali?
haina shida ya kusema hivi: mwenye busara huyaona mabaya na kujificha.
Vizuri. Mwenye nini?
Mwenye busara,
Asante Yesu, mwenye nini?
mwenye busara huyaona mabaya na kujificha,
Anafanyaka inawezekana.
bali wajinga
Simama. Neno ya kabambi ile tuiwaze hapo. Uone kamodele kama valio ke kanavuma, nasema kwa jina la Yesu. Uone kamodele kama nyoleo ke kanavuma. Uone hali ya ndoa zeziko mudunia za ba homosexualité. Uone mu ma ONG bunakuya na ma logique, ma droit de l'homme, droit des enfants, droit de qui, droit de qui, mpaka inafikia mkiwango mabaya inapozalika, frère anasikia moyo inanyonga. Mimi nashangala leo, bien-aimé, tulipokuwa watoto wadogo tulijua sifa ya bafrère wanakuwa ku message ya soi-disant frère Branham, balikuwa modèle kunamna yao. Mimi nashangala leo huko unapita mu mabioske, unapita kwa kibonge, banatia ka mégaphone aseme hapa kuko plante ya Babranhamiste. Yaani nao pia balishakuwa na yao yenye banatengeneza ili kujifanyisia kwa mtindo yao. Bien-aimé, haki ya kujisifu ni wakati utaanza jisikia roho yako ikiona vya mubaya vya Mungu hapendi, unakwazika.
Unasirika. Contraire ya leo, Biblia inasema bafrere, tuko nuru. Kama shie église tuko nuru, c'est-à-dire ba païens biko ténèbres. Kama message inaleta lumière, message ya ba religieux inaleta giza. Sasa kama shie, mimi nauliza hivi, nuru na giza, nani mwanaogopa mwenzake? Na niliwafundishaka, niliwaambia tena hivi, giza haikimbie nuru, mais giza inajifichikaka. Si unaona ni mwenye mko hapa, giza iko wapi? Giza iko wapi? Ile ampule ikizimika, jamaa tena anafanya nini? Hakimbi yake anajifichikaka. Maana iko natafuta tu kupunguka. Kama mwangaza na waka sana, tuseme zamani tulitumia tala za petroli. Si vile? Kadiri unawasha tala muko petroli lutambi ya mzuri, unakuta nyumba yote na waka bien. Megisi petroli iko ende naisha mtala, na ndio mwangaza nayo iko ende naisha. Na kadiri mwangaza iko ende nashuka, na ndio giza nayo, na ndio maisha ya Ukristo. Kadiri uko napanda katika hali ya kiroho kuelewa mapenzi ya Mungu, kadiri roho ya kushinda mabaya iko naenda mbali na wewe. Mais kadiri uko nashuka kiroho, kadiri tamaa ya dhambi iko najisogeza kwa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio utakuta mtu alikuwa anajua kila kitu ni dhambi. Mais nafikia mki wangu anaanza chakula dhambi. Hii inaweza kuwa dhambi na hii haiwezi kuwa dhambi. Unaanza ndio anakomala sana, kumi ndio anakufa. Haleluya. Sasa kama shie ni nuru, yaani wapagani wana haki ya kutuangalia hapo. Contraire ya leo, Bakristo ndio banaanza iga bapagani. Selon Bible, bapagani ndio banapaswa tuangalie. Ni kama vile ungitembea Bukavu, juu Bukavu nayo iko na renommée mbaya. Parmi ma vile kisa tembea Bukavu na Kamituga. Ya, kwa wana ndio mufete. Mtu kunaenda kundoa na viatu mbili na nguo mbili. Hii atavalia hapa na ile. Pesa pitele ni wangu. Meshia hapa. Sasa na yeye mimi nataka ongea mwele namna hapa Bukavu wakati wa matope. Panda huku yulu, bapanda kule kwetu, bakwenda wapi? Mwenye ana tala na inakuwa usiku. Akiona mweko mbele yake kuna katoshi. Na wazo utaangalia nyuma yako ni murongo ndio iko hapo. Na watakuwa baba na shetu tumulikia hapa. Baba na shetu tu. Banaonesha kama mwenye iko na mwangaza ndio anafuatiwaka na bebiko mugiza. Meleo mwali ya kiroho bebiko na mwangaza ndio banaanza fata mweko na giza. Maana bilisa kuwa binageuka. Sasa Mezali anasema mwenye haki, mwenye busara. Busara mkiswahili nyingine, mwenye kuna akili, mwenye kuna na kamwerevu, mwenye kuna kaujuzi, mwenye kuna kautaua, mwenye kuna na kaboga ya Mungu muyeye, akiona dhambi nafika, yeye ya kwanza vile nasema anapashwa jificha. Bwana Yesu na asifiwe sana. C'est-à-dire bien vinajicréer muyeye ni roho ya kuchukia ile dhambi. Ba bien-aimé, kuna zingine dhambi zetu tutaishi mwa hii dunia zenye hatuyaona, mezitakuya, mezile dhambi zitafanana vya Mungu. Juu ya nini? Zamani katika zama za mbele shetani alikuwa anajificha na kiapparaître, shetani anaapparaître mfigure ya ushetani. Akionekana shetani anaonekana mwali ya kipagani. Mais parce que Paulo alimuprofetize mu 1 Corinthiens Mule mu 11 verset 3, verset 13, Paulo anasema ya kwamba si ajabu sababu shetani mwenyewe anajigeuzaka kwamba mfano wa malaika ya nuru. C'est-à-dire kama shetani alijifunua msura ya kishetani mu maisha ya jana, bien-aimé, mudunia ya leo shetani atajifunua msura ya Ukristo, shetani atajifunua msura ya huduma yenye inafanana vya Mungu, shetani atajifunua njo na Biblia. Njo maana unakuta leo kuko confusion totale mu vya Mungu, parce que na mfumu Biblia, na magicien Biblia, na mwasharati Biblia, na mwizi Biblia, na polygame Biblia, na sijue nani Biblia, na make confusion. Haleluya! Shetani ule haiko tena vile tulimuwazia, na wakatuchapia yeye wa mapembe tena wa noir, Yesu wa mzungu, Mikaele wa mzungu, na iko na kilo mkono iko apima shetani kumzani, me shetani wa noir. C'est pour montrer que vyote vya mbaya banatutupia avyo, ba occidentaux wanatwala vya mzuri, haina problème, na balituletea Biblia. Me Mungu aruhusu siku moja tuwapelekee neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa shetani alisabadilika, na nasie tusipokesha tunaweza kumpatia nafasi juu hakuye mwele sura yake tulimwazia hapo. Haleluya. Lakini frère Paul amemsema tena mwele premier, mwele 2 Corinthiens, mwele naanza mude yake pale verset 11. Paul anasema wala hatukose kuzijua fikara za shetani. Yaani église, ce n'est pas pour rien Jésus aliambia wanafunzi angalieni. Yesu alijua ya kwamba kitu ya kwanza ya kumuidentifie Satan ni macho. Sa shetani na akajua hivi wenye bali ba prévenir bakuwe macho wazi basilale, macho ione, na niele macho ndo ndatobola ya kwanza, nikitobola macho ndaingia bila wao kujua. Sasa shetani leo iko na jinfiltre. Et c'est pour cela ba frère na ba sœur, musiwakwazikie watumishi wenu wanapowakemea juu ya dhambi. Acha ni exagérer hata kwa ya bongo. Hata wakukemea basi muongo. Haleluya. Haleluya. Sema tu asante kwanza Mungu. Tu. Na Biblia inasema wale ni wapendao na wakemee. Yaani alama ya upendo ya Mungu kwetu ni kutukemea. Sasa kama Mungu amethibitisha upendo kutukemea, pourquoi watumishi yake ndio wasithibitishe upendo kutukemea dhambi? Si tunapokemelewa tuna bahati, tunapoambiliwa dhambi tuna bahati. Wende muichi munefu mkarate na mkateve luyenge ya nyimbo dumu sifa sadaka maendeleo na baraka, hawaone tena dhambi. Ndio nakuta bananga banana na karaoke. Karaoke ya mubare ndio iko makominote. Nani wao wa kuwakemea? Meshie tungali na neema, tungali pata mtu mwatakwambia kama msivale pasula, mwatakwambia usinyolewe hivi, mwatakwambia uolewe hivi, wewe hivi tembee. Ni neema basema, usivimishe machafu wala usikwazike, ambia tu Mungu asante tu, ningali nakemewa. Ni neema kukemewa. Ya mubaya ni kukemewa kwa kukataliwa, mekukemewa kwa kurudiliwa kuna raha. Na Mungu awapatie roho ya kuendelea kutukemea kila siku. Msituogopake. Hata tukuwe na franga kubashinda. Shie waamini tukuwe na franga kubashinda ni watumishi. Franga yetu si intimide. Mungu atubariki sana. Haleluya. Hata shie waamini tukuwe waamini kushinda nyie watumishi. Unabakia mtumishi mmoja na waamini 1000. Ile 1000 tu wewe tu ikonsidere kama wewe ndio mwenye unabeba wote. Amen. Hata tuuze parcelle mfranga yako. Hata ulete triplex, asante Mungu akubariki kwa utukufu ya nani? Mais haukie kukorombe.
Unaingia kwa rompe au unakia kuweka hazina juu kwenye mali yako hivyo, na ndio hazina itafanya nini? Mebenzetu kule basere na bafrere, kama unabaona kwenye biko, c'est parce que banakosa wa kuwaonya, wanakosa wa kuwashauria. Na niliposoma kitabu ya Mezali 11, maandiko nasema taifa bila mashauri inafanya nini? Inaangamiaka. Wakati tungana na watumishi wenye bangali na kaneema ka kutokuona kwamba tunawashiria pesa, cheo, masomo, abajali na materiele yetu, wanatuonya mzambi punde turekebishe. Tunapasha wapigia mikono, tunawaombea, tunawakeshea, na tukipata vya kubaba tunababa kwa utukufu ya nani? Amen. Kama tuko pamoja, tupigie Bwana Yesu makofi. Ile ni haki sasa, ile ni haki. Mzazi mweko na mtoto mnyumba na mkemea yule mzazi apendi mtoto. Kwanza niliposoma Mezali nasema mpige mtoto fimbo, sababu fimbo haimuue, fimbo inatosha upumbavu. Haiko Biblia. Shao katoa tu watoto ya mwako. Wewe uko mtoto kwa wanakuongoza. Sasa kikupiga fimbo na vimbisha macho kusema wapanda maragi ya mkipo. Amen. Kukemewa kuna raha. Na mimi nikazia tena watumishi msi Papa Jibril, haina kupenda Mungu akuweke sana. Tuna kuamu kama mkali mimi napenda. Frère moi aliniambia message akasema kule papa ni pastor alikuwa soda. Tena wakati wa Mungu. Haleluya. Sasa Papa Jibril anapiga ripoti na jinsi. Na ngoja yuko masa huyu yuko mbali na shie. Ile wakati akisema sasa pardon mzee, haiko kutomboka ndio hiki. Amen. Na mimi mtuliane matangazo anasema pole pole kwa tomboka na matangazo. Tangazo la kwanza si Bwana. Amen. Tangazo la pili tusiende. Amen. Tomboka tomboka. Basi kama mimi nauliza kanisa tulikuwa ya makali. Ni kweli. Tulikuwa wote sasa EGYDDE. Ni haki. Ni haki. Na Yesu naye aliwapanga wa mitume 12, kila mmoja alikuwa na hali yake. Na ile hali yote kwa utukufu tu ya nani? Unayo administration nyuki yale. Nyuki ndio ni Mfaransa. Unayo administration ya nyuki. Unaiwaka. Wakipanga mipango yao, kuna wakwenda leta bunga kumule. Kuna wakwenda na nyonya bule umai wa maua. Kuna wakwenda kutoalete. Wote wanakia jenga nini? Wanakia jenga nini? Me wanajipanga. Na ukifika pale kwao kunyumba, kuwa ya wenyewe mule ndani au ni wagande tu. Vuvu. Leta machafu ya kupiga kulicho wale linete. Ni hawana ingine kazi. Me conclusion ya kazi yao ni asali iko na utamu. Sasa. Haleluya. C'est ça la message. Ndio haki ya kanisa. Asa administration ya nini sababu nyuki kama ndio. Mnaita tena. Abe. Administration abe yale kama abe yale. Mwele tumalizi. Amen. Roho ya kuchukia nini? Ndio kwetu tunaongelea hapa. Ni haki ya mtu kujisifu. Frère, siku mwa au mwesase mnavuma. Mnavuma sana. Nikaingia mkakioski nikaenda fanya retrait. Mwana wakati ile kama 3 4 hivi. Sasa nilikuwa na 5000 francs ya note mfuko. Samia mkutosha telefone ile 5000 ikaanguka chini. Pa siku iwaka mimi nikapana telefone. Sasa pale yangu kwa ile garçon kule mwesase. Nikasikia kule garçon ananiambia, "Je, iko makuta yako hii?" Kiangalia 5000. Nikasema wapi kwanza wananilogotea? Mwesase. Nikamwangalia. Ewa, nikalomba exchange. Katosha mo 1000 francs. Sikumpaka 1000 francs waende kunya make mimi nifanya kama prime d'encouragement parce que inawezekana mwesase mnatoka kitu kia inawezekana. Amen. Zamani walipana question kwa radio wakauliza wapi kwenye kwake rezo mkavu mzima watu waishiwa. Me mtu mmoja akajua akasema de kwa Kaboi mpaka masomo ya chai. Na ile wakati wakikubana na telefoni ya alo alo mbele tension hauna bahati. Takula shevro.
Amsiawo ile wakati wa kukwaka. Utafika kwa kaburi. Basi tutafika kwa kuchai. Hapa kote hakuna réseau. Na ukipata bahati ya kupata réseau, ukiona appel kimbia hata mkabotiki. Papa nisamehe, niongelee huko. Baba ulikuwa sema niko mumile, niko insécurisé sana. Pardon, nikifika tutanana. Asante baba, amen. Tia simu yako mfukoni. Mais mtu akanilokotea. Amen. Mimi nauliza ule garçon aienda jisifu. Kwanza anaweza mali alilokotea par surprise. Sasa anaweza kuwa kwa nini nilikuwa wapi? Lulu ni 5,000 zote nililupana tu vile. Amen. Yaani inafikia mkiwango wenye mtu anaona dhambi. Unauza kitu il faut bakurudishie 50 francs. Mais billet ya 5 ya 50 francs na 5000 zinafanana, bana kurudishia 5000. Ona botapiga wenyewe. Haleluya. Mungu atupe walio wapi? Mungu atupe walio haki. Amen. Haleluya. Roho ya kuchukia dhambi. Yaani kanisa hatuwezi bebwa na kila mivumo. Haiko kila kakitu. Nilifundisha tena kanisa nikamwambia pour le moment Bwana Kicheche de Tanzanie alikia leta deliberation ya zambi. Zambi gani? Ya umbwa. Zamani ukiita mtu imbwa, ukiita mwenzako imbwa zamani, mmenishangaa usikaja papa umbwa wewe. Nasema, okay. Vitu vinafanya nini? Maana sai zambi ya kuitana imbwa inaenda nafanya nini? C'est possible mimi na bwana ndiye mbwa wewe. Na bwana anaambia machafu zako. Ni wao ni kweli? Ni wao ni kweli? Sai zambi ya kuitana imbwa ingali tena zambi. Baba na mtoto wataanza salimiana. Mzee alienda na garso wake. Mwambie mbwa wewe mzee wangu. Na mzee unaongea machafu zako garso wangu. Mbona wengine nenda na haribika? Ese mwanake mimi nasema tufikirie tu kwa ile neno. Siko nachekesha mdunia. Na kila mtoto. Mimi sikuwa na bio, nilikuwa ukilio kule ngambo ya kwangu jirani mwana akafisha mtoto. Niko pale na huzuni, niko chini sanduku ya kaburi. Kana tugasoma na pia sana jilewesha. Ingwa zenu ni yote hapa. Sana sema vile watu yote bakaanza tu cheka, banana kambilia machafu zao. Sasa mimi nikajua huyu gaso mwa hivi vizee vyote anaweza laita hivi. Nikauliza sasa. Akamwambia hata yule ndugu sasa yuko haiko tena kitusi. Yuko ni salamu. Sasa Mungu from Tanzania. Yako vile papa kwa. Na wako na wataisema. Sasa nakuta sasa frere nayo ni sasa. Mwa wewe. Allah. Ukisema tu vi, nilipata Tanzania pastor mwenyewe naambia watu mkanisa yake vi. Allah, kama tunasema kitete. Nikasema Yesu we, kumbe shetani naona kwa na inspiration mwa hii dunia. Ile ni inspiration satanique.
Amen.
Amen. Hiyo sababu ndipo tulisikia tu bibonde. Sinoni kwa terme, isenda nafifika. Kama nataka mwenzako habari amekuwa ndakulangulisha kwa bei chini bibonde. Yasa pata bibonde sasa Mungu wangu. Maelele na mabetizo. Haleluya. Roho ya kuchukia nini? Un vrai chrétien. Ukiangalia même frère yetu wanamuita Elia. Wakati ambapo maandiko yanasema Ahabu na Yezebeli walijiunga pamoja ili kupoteza taifa la Israeli. Mpaka Yezebeli akajifanya profeti, kama profetese na bwana feminin sijue. Akainterrompre, akawavuta baba profeti yote ya Israeli. Bote akawatia sous contrôle yake na akaanza bapatia za par mois kama za par jour, banakula bien, banavala bien, banalala bien, mais à condition basipinge Basitabiri kinyume na vyake. Mes frères Eli, haleluya, haleluya. Roho ya kuchukia dhambi ikawaka ndani ya nani? Elia akasema no, hatutatiishwa shie wote. Mpaka maandiko anasema Elia akaenda mpaka chini ya mti wa mretemu, akaambia baba, baprofete bote biko capturé, bote biko intoxiqué, bote biko envoûté na esprit démoniaque. Comme si aujourd'hui le bien-aimé, baimbaji bote nyimbo ni commerce. Mimi nashangaa même les soi-disant chrétiens banaanza piga maconcert na wanakuwa na maplace ya VIP, maplace ordinaire, VIP $5000, place ordinaire $100, couple autant d'argent et tout ça. Le bien-aimé, ile haiko culture ya église. Même si tunaweza fanya lancement ya maalbumu ya bafrère, mais on ne peut pas demander l'argent pour la gloire de Jésus-Christ. Alléluia. Elia akasikia roho inachukia dhambi, akaambia Mungu, mimi nabakia mie peke, uniue. Hapana, leo kila kazambi kanakuya na kanadumbukia mkanisa, kila kakomportema kanakuya na kanatumbikia mkanisa, kila kamasemi kanakuya na kanatumbikia mkanisa. Yaani kila ka mouvement kanamvute ba frère na basere. Koma Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya kuchukia dhambi ni haki yetu ya kufanya nini? Tutajisifu tulimjua Mungu, tunajisifu tunaishi utakatifu, tunajisifu tu ndani yetu mko roho ya kuchukia dhambi. Kamata Petro wa pili sura yake ya pili mstari wake wa 6 mpaka juu. Sikia kwa maandiko anasema.
Kitabu cha Petro wa pili,
Amen.
ndio kitabu
Petro wa pili 2:6 yake anzia 6.
2:6, Petro wa pili, haina shida na kusema tena, akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora,
Inasema nini? Vizuri. Mungu akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora.
akaipindua na kuifanya majivu,
Mungu akaipindua na akaifanya majivu kwa muda.
akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya.
Yaani vile Mungu alivifanyaka bikuwe njia ya kutusaidia shie benye tunazaliwa baada ya pale. Yaani ile ni echantillon. Mungu alifanyaka echantillon. Si mnaona mimi nafanya benzenu? Msiponitii na nyie vile vile ndo nafanya. Oro tukirudia mu Biblia, zambi yenye ilikuwa kumode Sodoma na Gomora, zambi ya homosexuality. Amena, zambi ya kuoana ya jinsia. Na frère, mnisamee wachungaji wangu na wazee wangu. Mimi naongea na kanisa. Na Mungu anisaidie tena siku ya kesho niongee jambo. Siko pour ya frère au sœur matafanya mariage, kisha wanampatia ile trois conditions ya kumeri. Kila mtu na yake, tuchangia. Kisha sœur au frère aseme tutaishi ndoa na kila mtu na yake. Mie maana ile nataka kufete siwezi. Pigia wana makofi. Ile haiko ndoa. Ile haiko.
Ndio
Ile haiko.
ndoa,
Tunaikatala katika
jina la Yesu.
nao si wawili tena, bali watakuwa mwili na nyumba, pesa, mfuko, watoto, magari, kila kitu.
Moja, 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 moja.
Hatuna shughuli ya kusema ndoa ya kila mwana yake. Ile ni ndoa zilizoletwa kwa mfumo ya wazungu ili kuharibisha sura ya Ukristo, parce que parmi les antéchrists de ce monde, ce sont des bale watu ya baba occidentaux bale biko parmi watu wana détruire le monde mariage. Na kushangaa hiyo sikia frère aseme mariage yangu ni ya kila mtu vyake, tunaipinga na hawezi niona kuvyako. Hata we sere uolewe na frère wa message na unamshinda mali, ile mali ni yenu, haiko yako.
Amen.
Haleluya, ni yenu.
Amen.
Haiko yako. Na ndio viko mdunia. Mungu atubariki sana.
Amen.
Ndio vya dunia napeleka vile mimi message ya mbali. Na ukiona ya zile fedha ya shero usiingie, kimbia. Jua message inaenda na ngoshiwa. Message inaenda na ingiliwa amo. Inaenda na chafuka. Aliye waunda. Ayali waunda kiroho akabaacha material. Oh, ndio nilikutaka navyo ni vyangu vya ngambo ya kwetu, maana yake wewe. Amen. Endelea msomaji.
Haina shida, inasema hivi.
Pale ndio tutamalizia leo, tuendelee siku ya kesho.
Inasema hivi, akamwokoa Lutu
Ndio. Mungu akachoma Sodoma, akachoma Gomora, lakini akajiwekea Lutu, Mungu akaokoa Lutu. Twende bien.
yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu.
Ndio neno niko natafuta ile nirudilie eglise ielewe. Unaona kuna vingine tunaweza kuishi parce que tunakamata écriture moja tu, mais hatufanyi analyse biblique. Wengine wanasema oh, ndio vile Lutu alipataka neema parce que Abrahamu alimsemea. C'est possible selon kitabu ya Mwanzo. Parce que Biblia inasema Nuhu Abrahamu aliambia Mungu kipata 1000, kipata 100, kipata 10 mpaka 10 ya kwako ni yake. Mais kulikuwa Nuhu Lot iko kule. Mais frère Paul Pierre anapata neema ya kuzurudia mpaka Sodoma. Or il y a des années. Alléluia. C'est ça l'importance ya présence ya Saint-Esprit. Ba bien aimé, kwenye Saint-Esprit iko, sainteté iko, Mungu anafunuliaka batu vilipita mpaka muvizazi. Petro anabifunuliwa.
Akamwokoa Lutu
Mungu akamuokoa Lutu Sodoma.
yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi
Simama. Ya kwanza, Lutu alikuwa na haki. Haki ya nini?
ya kujisifu, ya kujisifu.
Haki ya nini? Sikia kwamba bien-aimé.
Akamwokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi
Ndio ya nini? Ndiyo. Kitu ya pili yenye ilituma Loti atoke Sodoma, alikuwa na roho ya huzuni. Mbele ya nini? Mbele ya nini?
wa hao.
Loti akiona mesha anakwazika. Loti akiona mwanamke anavala pantalo anasirika. Loti akiona jinsi leo Bakristo balisa kuwa mdemokrasi. Yaani Loti akiona mabaya, maandiko nasema akahuzunika. Twende kuna pointi ya tatu pale.
Inashuhudia na kusema hivi,
Ndio.
yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa wahalifu.
Ndio. Yaani chenye kilimhuzunisha ni mwenendo. Ona Biblia inasema mwenendo wenu uwe kama iipasayo Injili.
Amen.
Yaani tunaposema mwenendo inaenglobe masemi, inaenglobe mavalio, inaenglobe ndoa zenu, inaenglobe uchuuzi yenu, inaenglobe safari zenu, inaenglobe namna ile ya kuwa, inaenglobe masomo yenye unapaswa soma, inaenglobe sijue inake hayo nafuu. Sasa mwenendo ya hawa watu ya Sodoma ikahuzunisha mtu. Twende.
Maana mtu huyu mwenye haki alikaa kati yao.
Amena.
Amen.
Mtu mwenye haki meanakala katikati yao.
Kati yao
Pale nitaongea siku ya kesho. Twende mbele.
kwa kuona na kusikia,
Alikuwa tunafanya nini?
kuona na kusikia,
Anaona, anasikia. Twende mbele.
alijitesa roho yake yenye haki
Ile ndio neno nilikuwa naelezea.
kabisa.
Kufanya nini? Kutesa. Frere na sere, kila mtu kwa afikirie ile neno kutesa.
Alijitesa roho yake yenye haki.
Simama.
Ndio,
Si andiko.
ndio
Tuwaze hapo sasa watu. Frere yake alifaa alikuwa na haki. Akahuzunika na mwenendo. Na haitoshi. Akatesa.
Français nasema nini pale? Nani kuna Biblia ya Français? Tafute kale kamomu Français. Tumalizie pale leo saa 11 hii tunapunguza. Nani kuna Biblia ya Français atusaidie? Kwe mu téléphone, kwe en papier, tusaidie na kale kaneno. Hamuna téléphone hapa? Au ya papa ta frère ya français tatusaidia kale kamoto ndio tuko nako besoin tukasome mu français. Juu kuko vyengine vye tunaendaka na jifunza mais tunakosa kuvielewa. Amen. Leta nikuoneshe pale kuiti. Pale kuiti pale kabisa. Inasema nini frère? Petro wa kwanza sura 2:8 yake pale. Wa pili samani, 2 Pierre 2:8 yake ndio.
Seigneur.
Sois béni.
Car c'est juste. 2 Pierre 2:8.
2 Pierre 2:8. Car c'est juste qui
Car c'est juste qui habitait au milieu d'eux,
hein? Ndio
tourmentait journellement son âme, juste
hein? Tourmenté, unajua
tourmentait son âme, journellement, tourmentait journellement son âme, juste à cause de ce qu'il voyait.
hein? Hein? Amen. Ile ndio nilikuwa natafuta mzee. Aka make roho yake aka ake sio niseme hayo mnamna inaweza eleweka.
Akakasirika, chukia.
Make akaikosesha amani, akaiima furaha, akaiima stabilité, make akaiumiza. Si kwa sababu ya dhambi, mekenya anatuma na tesa roho yake ni wakati yenye naye ni mtu mwenyeko katikati ya watu, anavala mbili sawasawa na bale batu, iko naye na occasion yenye anaweza pata ya kufanya bile vyenye bale biko nafanya, yawezekana na wanauza zambi, si kwamba wana pesa zaidi ya Loti, mepesa yabo ya kidogo inabapermettre kufanya zambi, mepesa yawezekana Loti aliwazidi kipesa, me pamoja na ile mazidio yote Loti anakubali kuima mwili ambiance yenye wengine viko nafanya mpaka roho inaumia. Amen. Haleluya.
Amen.
Ile ndio neno inasemeka vizuri sana. Nani atatesa roho yake kwa kuhuzunika?
Siku baada ya
Yesu asaidie kanisa. Yesu atusaidie bafrères na basœurs. Dunia iko compliquée hii. Satan anajua ke calendrier yake ya kukua condamné. Ye anajua kama siku zake zinakuwa. Sasa hapendi aende yeye peke. Ndio analeta envoûtement mukila domaine. Haleluya. Anatoka kutumika muupagani. Kuna kuandiko mwa msomo ya Frère Gloire alifundishaka. Inakuwa kitabu ya Maombolezo. Ndio Maombolezo yani mule 2:7. Aseme Bwana ametoka mahali pake patakatifu, anapachukia na anapaweka katika mikono ya waadui zake.
anapachukua ya
Yaani pour le moment prophétie ya Matthieu 24, Jésus anasema mutakapoona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli linasimama patakatifu. Basi hii roho yenye ilikuwa ndani ya Loti, Mungu aitie ndani yangu. Haleluya. Mungu atie roho yenye ilikuwa ndani ya Loti ndani yangu. Yaani même si jeunesse ilikuwa capturée mu drogue, ilikuwa capturée mu loisir, ilikuwa capturée mu monde Si les jeunes filles balikuwa captivé mukuvala vipande, mapantalon, mamèches, masavon sceptique, même si baserviteur balikuwa envoûté na pesa kiburi, mais Loti alijipesa. Bwana Yesu asifiwe. Loti na bibi vyote haiko haki, même si niko aux alentours ya baba, mais sitajikomporte nao, mais uko nakuta frère au sœur iko nataka aite bapagani au bareligieux. Haleluya. Uliona ku televizio ka modèle na mimi banibaki unishonea ka modèle. Haleluya. Uliona kama nyoleo na mimi ninyole haka ka modèle. Uliona kama mtindo kanamna fulani au yua basi ke nilipata même biographie, nilipata ka historia ka couture. Nakuta ke premier couturier mwenye alikuwa élevé sur le plan ya dunia c'est un franc-maçon. Yaani shetani pia anainspire macouture. Ndio nakuta leo dunia tuko amo. Banaza kuyua frère. Bakiona mama anaenda msoirée na kikwembe, unao watakuangalia hivi. Eh frère bwana. Depanye na sandali na kitambala kusoirée. Bareza sasa ndio donner. Kwa mariage. Amen. Mais kuna watu wende msoirée dada. Uone kwa dunia iko sasa. Basi dunia hiyo unaona vile mchana. Basi dunia ile. Yesu we. Kuna ingine fête unaingia mnaangaza mwangaza ya mzuri. Ndio uko na lazimisha mwangaza mbakie hizo usione. Yesu. Yesu. Baba piga ka kitu ka mzuri. Mama kaumu. Fie wake kaumu. Kiangalia yulu nikashikele. Huyu tu maboro ndio anafunika nikakamba hapa na kakamba hapa. Chana kupiga sa otalo. Ndio na wale ni wale wana sasa tuko pale kwa dega. Dada na anakia feteni. Kwa hata kushuka kwa escalier. Hiyo naambia na majote wa kwanza mazoa kwanza wake kwa vile kwanza wake na garçon ifo mbali simama fe. Garçon mbali. Sasa kushuka anajiappuyer. Ni mambo papa Jibril. Basi kulisoma kizungu. Amen. Hatuyaona. Na unakuta frère naye anaenda kwa mariage anajua tu oh, robe ya soirée ni transparence. Nani alikwambia? Nani alikwambia kama robe ya soirée mpaka kayungio? Nani alikwambia kama nguo ya soirée mpaka jupe ya yule ya magoti? Nani alikwambia kama Loti akaumiza nafsi yake? Haleluya.
Amen.
Tena maandiko yanasema kila siku Loti, achia pale tuombe Mungu.
Alijitesa roho yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maombi yako, maombi yangu. Haki ya kujisifu ndio somo yetu.
Amen.
Kama tutajisifu juu tunamjua Mungu, tutajisifu pia juu ya utakatifu. Pamoja na utakatifu, tutajisifu juu roho yetu iko na umia ikiona dhambi. Acha niombe Mungu. Kunja macho yako tuombe pamoja. Angalia dhamiri yako frère. Unaona kae dhambi wakati najipresente. Wakati entourage iko mwamvutumai. Mpaka leo wanatuambia njo modernisation. Leo wanatuambia njo maendeleo. Leo wanatuambia njo kizungu. Leo wanatuambia njo dunia ile. Leo wanatuambia tunaenda na wakati. Bien-aimé, la Bible déclare mu Hébreux 13 verset 8, Yesu Kristo yeye ule jana, leo na hata milele. Et nous aussi nous sommes les enfants de Jésus-Christ. Et si nous sommes les enfants de Jésus-Christ, nous on n'a pas besoin de changer notre comportement parce que monde est changé. Église ambia Bwana nipatie moyo ya kuweza kuchukia dhambi. Ee Bwana, uniumbie moyo safi,
Nikutumikie wewe kwa kweli. Oh, e Bwana, e Bwana, uniumbie moyo safi, nikutumikie wewe kwa kweli. Oh, unitee sikio lako Bwana katika maombi yangu, e Bwana, bali nakutumaini ili nisiaibike. Imani imekutu. Yesu, saidia kanisa lako ili nisiaibike. Adui zangu furahie kushindwa kwangu wewe Baba. Adui zangu. Yesu, saidia mtu mmoja aliyekuwa na roho dhambi, mpe moyo ya kuogopa mabaya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile ndio ilikuwa kusudio ya Mungu ya neno ya magharibi.
Yes.
Na hii somo tutaendelesha siku ya kwanza ya juma ili tupate kujua tunapaswa ishi aje mwa dunia. Nilikwambia kuna manecessite, yani vitu vya thamani ndio vya mbele ya tunaweza kujisifia. Tutakia kuonesha wakati mwandiko ya Premier Corinthiens, 2 Corinthiens, Paulo anasema alijisifia juu ya huduma pia. Bien sûr. Mais ile ni maaccessoire. Haleluya. Sio kuna ulizo moja niandike, najibia siku ya kwanza ya juma. Kama kuna ulizo, muda wetu unapita saa 11 na dakika 20. Kama kuna ulizo, karibu kwa mtu anayetaka kuuliza kwa jioni ya leo, leta ulizo yako kama kuna ulizo. Amen frère.